Waliwe na wanaopotosha watu na wao sema waliwe, sema waliwe kwa jina la Yesu. Imani ya pili ni imani ya nini? Imani ya jumla, imani ya kawaida tunaita general faith. Hii ni imani ya kuchukua mafuta na maji na vitu mbalimbali ukachanganya na maombi ukaanza kuamini. Hiyo sio imani ya kibiblia. Twende imani namba 3. Hii ndiyo imani inaanza. Warumi 10 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini kwa moyo wako utaokoka. Imani namba 3 inaitwa imani ya moyoni. Haleluya, haleluya. Mambo ya Mungu yanaingilia moyoni. Mambo ya Mungu yanaingilia moyoni, hayaingilii mdomoni. Vinavyoingia mdomoni vinaenda chooni. Mafuta ukinywa yanaenda chooni, hayaendi moyoni. Wenye akili wanajua, wenye ufahamu wanajua, kitu kinachoingia mdomoni hakikuunganishi na Mungu. Sema amina wewe, na Bwana akuinue jioni ya leo. Ayayayayayayayaya. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Amen. Hivi mnanielewa? Kule nyuma mnanielewa? Eh? Nasikika? Imani ya tatu ni imani gani? Imani ya moyoni. Amen. Kwa moyo wako unaamini na kwa kinywa unakiri hata kumpata Yesu akuokoe. Hii imani manabii wa uongo hawana. Sijawahi kusikia wale wanaotumia maji na mafuta wanaisema, bali wanasema, mtu mmoja akawa anasema, ehe, toka nimechukua mafuta ya fulani, maana hayaitwi hata ya Yesu, hayaitwi mafuta ya Kristo, hayaitwi mafuta ya Biblia, yanaitwa mafuta ya fulani, ya mtu fulani. Sio anayaitaga hivi? Mafuta ya Mwaitebe, mafuta ya Mwakembe, kumbe ni ya mtu. Hey, haleluya, haleluya. Sikiliza, naikosoa imani kwa kuifundisha Biblia. Amen. Naikosoa kwa kuileta Biblia kwako, yani nakuletea Biblia. Come on. Sikiliza nikwambie, imani ya moyoni hii huu inatokea kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la. Kwa hiyo huwezi kuwa nayo bila neno la Kristo. Ndiyo maana mitume na manabii wa uongo, kwa sababu hawana neno la Kristo, watu wao hawana imani hii. Radio, unanisikia? Hiyo point ni kubwa sana. Washirika wote wa mitume na manabii wa uongo hawana imani ya moyoni. Jaribu kuambia muamini Yesu, achana na maji, hawakubali tena, mtagombana na wako tayari kukupiga, wako tayari kukupiga kwa sababu wameshafanywa, kitaalamu tunaita wamefanywa manipulate, wamekamatwa fahamu zao kiasi ambacho hawawezi kuamini kitu kingine tofauti na imani ile, mpaka itokee neema ya Mungu. Na kuna mtu ana sura hapa ya mafuta ya fulani na kuona na kuona. Hebu nitazame kila mmoja. Unaona, ukiona mtu anashusha uso ujue ni yeye. Hebu mtazame jirani yako. Aha. Kelele na vigeregere kwa Yesu. Imani ya Moyoni inakuja kwa neno la nani? Ndiyo maana nataka niliseme neno hapa. Hapa bado nasafisha njia, bado sijaanza kusema neno. Imani ya moyoni. Hii imani ina safari zifuatazo. Sikiliza safari za hii imani inavyoanza. Biblia inasema hapa, toka imani hata imani. Ndiyo hii sasa, imani ya moyoni. Safari yake ya kwanza huwa inaanza na mtu mwenyewe, anatamani kusikia habari njema za Yesu, anatamani kusikia habari za Yesu wa Galilaya zikitangazwa, zikihubiriwa, hivyo atatamani kusikia. Anaweza akazisikia kwa njia ya redio au ya TV kama hii, au wazi hadharani kama hivi, na kisha sikia habari hiyo, ndani yake kinazaliwa kitu kingine kinaitwa uhakika. Anakuwa na uhakika ya kile anachokisikia. Hapo ndipo moyo wake unaanza kuona ya kwamba yote yanawezekana, yote yanawezekana kwa mtu anayemwamini Yesu. Jioni ya leo, chukua hatua ya pili. Ni kweli umechukua hatua ya kwanza, umekuja unasikia. Sikiliza nikwambie, chukua hatua ya pili, uwe na uhakika ya hiki unachokisikia, usiwe na mashaka. Hatukuambia habari za uongo, tunakwambia habari za Yesu, tunakwambia habari za mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Popote uliposema amina, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani hii inaitwa imani ya moyoni, namba 3, au kwa lugha nyingine inaitwa imani ya kuokoka. Hii ndiyo imani ya kuokoka, imani ya moyoni. Zile mbili za kwenda kwa waganga huku na kanisa, ile ni imani ya akili. Hii imani ya pili ni hii ambayo unachanganya vitu na Mungu. Hiyo ni imani ya jumla, tunaita imani ya nini? Ya kawaida. Lakini imani hii namba 3 ndiyo imani ya kweli inapoanzia, imani ya moyoni. Shika kifua chako, shika kifua chako. Sasa kulingana na mimi ni mtaaluma, unapoongea moyo lazima mimi naongea kitaaluma. Sasa unapoongea neno moyo, mtu atadhani ni huu unaodunda. Imani ya moyoni, moyo upi? Ni moyo gani? Ni huu hapa. Tuna aina mbili za mioyo. Moja, spiritual heart, moyo wa kiroho ambayo kwa Biblia unaitwa nafsi hai. Nafsi hai. Mungu alimuumba mtu katika sehemu tatu. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano maana yake Mungu ni utatu na mtu awe utatu. Amen. Mfano wetu sisi ni utatu na yeye awe utatu, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Sura ya Mungu, yeye ni roho na mwanadamu naye ni roho, yuko ndani ya mwili na ana nafsi. Kwa ile nafsi ndio inaitwa moyo wa kiroho, spiritual heart. Hako ni kashule kidogo. Wangapi wamenielewa au wamechanganyikiwa hapa? Tuition ya bure hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Halafu moyo baada ya huo wa pili ni huu ambao madaktari huwa wanapasua, ambao ndio unaotengeneza neno linaitwa reviving, revivification, kwamba mtu anataka kukata roho, wanachukua ile mashine ya pampu wanaiweka kwenye moyo hapa, alafu wanafanya revivification, wanagandamiza kuushitua, Wanagandamiza kushitua. Ukiwa karibu unaweza ukamshika daktari mkono ukafikiri labda anataka kuua mtu wako. Kwa hiyo wanagandamiza huo moyo, akishtuka kama alikuwa amepoteza fahamu, nani alikuwa amekata ile pumzi kwamba amezimia, anaposhtuka wanamwekea nini? Oxygen. Wanamweka sehemu inaitwa intensive care unit, maana yake ICU. Anakaa pale, akistabilize, akiendelea vizuri, wanamtoa intensive care unit, wanamweka kwenye wodi. Kama akiendelea vizuri, wanamtoa kwenye wodi, wanamdischarge, anaenda nyumbani, amesha stabilize, amepata nguvu. Mnanisikia? Sasa tunapoongea moyo hapa, hatuongei organ heart hii ambayo madaktari wanashughulika nayo, tunaongea spiritual heart, moyo wa kiroho ambao ndio uhai wako huo uhai wako, hiyo nafsi yako hai hiyo. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu alianza na nini? Hili ni mwili. Amen. Akamwekea roho. Baada ya kumwekea roho mwanadamu akawa bado hajawa nafsi hai. Kwa hiyo Biblia inasema akampulizia puani nini? Pumzi. Neno kupuliza Kiebrania ruaha, maana yake alichukua sehemu ya roho yake akampa nani? Mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni sehemu ya roho ya nani? Ya Mungu. Ndiyo maana tunapokuja kwenye elimu ya Mungu ana nafsi kuu ngapi? Mungu
Wapi kisoda?
Congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for you. Congratulations.
Kata tena.
God is good. Them say that. That I can never be. I say, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Nobody. Who can change his mind about me? Many years, in many ways, I have seen his faithfulness ever and ever.
Jona. Atakuacha.
Congratulations,
Mpe moja, simumpe.
Moja.
congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh. Congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations.
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Good on. I told you with Christ that you can never lose. Well, God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you.
Kaa pale.
And you will come back with a new song to sing.
Eh?
Your God is good. Oh.
Money.
You will come again with a new song of praise.
Elisha,
God is good.
tulize kamera.
Oh.
Congratulations. Congratulations.
With a new song to sing, my God is good.
Congratulations.
Tell it to one you go tell it to one. Sit up on the rhythm like a king on a throne. Man, I put you while alongside the day. So are we together in a celebration?